Kwa jina naitwa Lusingi Sita. Mimi ni meneja wa CRDB, meneja wa kanda ya Ziwa, na niko hapa kama nilikuwa nimekaribishwa kama mgeni rasmi wa siku ya mazingira duniani leo. Imeandaliwa na taasisi ya Nourish Africa na nimekuja kama mdau nikiwakilisha benki ya CRDB. Benki ya CRDB kama tunavyojua ni wadau wa mazingira, ni wadau wa mazingira na tunasisitiza vitu vitatu. Kwanza, tumetengeneza bidhaa ambazo zinazoendana na utunzaji wa mazingira. Bidhaa hizo ni kwamba tunaisisitiza jamii isiweze kutumia makaratasi tena. Unapokuwa unachukua au unaweka pesa, hakuna sababu ya kutumia makaratasi. Tumewaandaa makeshia wetu nchi nzima kwamba unaweza ukaenda kwa keshia kwa kutumia tu wewe utakapokuwa uko na sim banking, uko na simu yako, huhitaji kufika pale na kuanza kujaza makaratasi. Hiyo tumeiacha, na naiomba jamii kwamba tukipita kwenye matawi yetu yote kwa mawakala wetu huhitaji kujaza makaratasi. Hiyo sera hiyo tumeianzisha, inaendana kabisa na utunzaji wa mazingira. Kwa nini? Kwa sababu karatasi zile kama tunavyojua ukizijaza mwisho wa siku zinaenda kutupa wapi? Inakuwa ni uchafu na unaharibu mazingira. Kwa hiyo kwa ile tu tulivyokuja na huo ubunifu benki ya CRDB ni kwamba tunaendana kabisa na nini? Na sera ya nchi na hali halisi ya nchi kwamba utunzaji wa mazingira. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo tumelizungumza na nimelisisitiza ni pale ambapo benki ya CRDB tulikuja na hiyo kauli mbiu ya pendezesha Tanzania, pendezesha mazingira. Tulizunguka nchi nzima na kanda ya ziwa kwa ujumla, tukawa tunaisisitiza jamii ule umuhimu wa kutunza mazingira. Tulieleza kozi ya climate kubadilika, tulikuwa tunaeleza sababu ni nini, halafu na consequences, kwa maana yale madhara yake inapokuwa inatokea kwamba mazingira yameharibika. Kwa hiyo tumezunguka tukiwa tunaieleza ile jamii, na mwisho wa siku sasa tukashughulika moja kwa moja katika upandaji, zoezi ambalo kama tulilolifanya leo. Nikuhakikishie tu ndugu mwandishi wa habari kwamba hapa kwa kanda ya ziwa tulifanya katika mkoa huu wa Mwanza na tulifanya katika mkoa wetu wa Mara, na pendezesha hiyo wakati mimi nikiwa nafanya kama mkuu wa kanda ya ziwa, lakini na kanda zingine walikuwa wakiendelea kufanya. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi ambavyo benki ya CRDB tulivyo wadau wa mazingira. Lakini cha tatu nilichokizungumza ni kwamba benki ya CRDB imekuwa accredited na Umoja wa Mataifa. Ni moja kati ya benki ambazo zimekuwa accredited, ndio benki ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati kuwa accredited na GCF. Maana yake ni nini? Ni kwamba miradi yoyote ile ambayo inayoendana na utunzaji wa mazingira, mtu yeyote aliye na mradi wa namna hiyo aje benki ya CRDB ataweza kupata fund. Kwa nini? Tena kwa riba nafuu. Kwa nini? Kwa sababu ipo hiyo fund ambayo kwa sababu tuko accredited na Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha kwamba tutakuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu nimevisisitiza ili kuonyesha kwamba benki ya CRDB ni stakeholder. Lakini ndugu mwandishi wa habari, nilizungumza kidogo na Mzigo Flex. Mzigo Flex kwa Watanzania ndio kitu ambacho kinachozunguka nchi nzima. Kwa nini? Kwamba njoo na hela yako, weka benki ya CRDB tunakupa 9%, alafu unalipa mwezi mwezi au baada ya miezi mitatu au baada ya miezi 6 au baada ya miezi 12 au baada ya miaka 3. Ile ni investment ambayo Unapata hela yako bila jasho. Tuletee sisi hela benki ya CRDB, tukufanyie kazi, kwa sababu ni benki makini, tunafanya kazi na mwisho wa siku kila mwezi tunakuwa tunakupa hela yako. Hii inaizungumza kwa sababu sasa isikike kwa nchi yote, na wateja wetu kokote kule waliko, tunawaomba sana waweze kuweka hiyo mzigo flexi. Ni unapata riba kubwa na kwa miaka 3 unajikuta kuwa umeshakaa vizuri kabisa. Asante sana.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Engineer Balbina Andrew. Ni mkurugenzi mtendaji wa Nourish Africa, shirika la kimazingira hapa Tanzania. Leo tukiazimisha miaka 50 ya shirika la Umoja wa Mataifa la kimazingira UNEP, lakini pia tukisherehekea siku ya mazingira duniani tukiwa na kauli mbiu inayosema Tanzania ni moja tu, tuyatunze mazingira yetu. Lakini pia tukiwa tuna kauli mbiu ya kimataifa kwamba tuna dunia moja tu, kwa hiyo tuyatunze mazingira. Kiupekee sana leo tukio letu hili la kimazingira tumeliadhimisha hapa kwenye Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Malimbe Mwanza, ambapo tumeungana pamoja na wadau wetu wakubwa wa mazingira ambao ni Benki ya CRDB pamoja na shirika la kimazingira linaitwa EMEDO liko hapa Mwanza.